Kama bado hujasubscribe na ukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Lengo usipitwe na taarifa zote zijazo, usipitwe na video zote zijazo. Na leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mti wa mnyonyo. Kama unavyoona katika video yako, huu mti unaitwa mnyonyo na hizi ndio tunda zake. Wengine wanaitambalika. Naam, wengine wanaitambalika, wengine wanaita mbono, lakini zaidi hufahamika kama mnyonyo. Na mti huu una maajabu zake, una faida zake tele kitiba. Tupate faida kadhaa za mti huu wa mnyonyo. Na faida namba moja za mti huu wa mnyonyo ni tiba mujarabu ya kutibu ugonjwa wa stroke, ugonjwa wa kupooza au unaitwa stroke kwa lugha za kigeni. Na cha kufanya unatakiwa uyachume majani yake ambayo ndio haya hapa kama unavyoyaona. Majani yake hayo utayachuma, utakishayachuma utainjika maji ya moto. Ukishainjika maji ya moto, kisha utatumia kumchua mgonjwa huyo kwa kutumia majani hayo. Utafanya hivyo kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 10. Panapo majaliwa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo usidharau, tumia na mirejesho utayapata kwa 100%. Pia vile vile majani ya mnyonyo hayo ni tiba ya miguu kuwaka moto. Kwa wale wenye tatizo la miguu kuwaka moto, basi cha kufanya anatakiwa achemshe maji. Akishachemsha maji, alafu atatumia majani ya mnyonyo haya kama unavyoyaona, ndio utatumia katika kuchua katika miguu hiyo. Pia vile vile unaweza ukachimba na mizizi yake ukatumia kunywa kwa lengo la kuondosha hayo maradhi mwilini mwako kwa haraka zaidi. Naam, dawa hii huwa hailembeshi, itumie na maajabu yake utayaona ya 100%, kwani ni mmea ambao una maajabu mno na uko vizuri katika utendaji wa kazi wake. Kwa hiyo hustahiki kudharau, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile majani ya mnyonyo hayo tiba kwa mtu anayesumbuliwa na kiuno. Mfano kiuno kinakuwa kinauma, basi cha kufanya unatakiwa uyachume majani hayo. Ukishachuma injika maji, ukishainjika maji utatumia majani hayo kwa kuchua katika hiko kiuno au tunaita kukanda, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia majani ya mnyonyo hayo yana uwezo, yana maajabu ya kutibu kidonda sugu. Kama unasumbuliwa na kidonda sugu utakuta ushangaika sehemu kibao kibao, lakini tatizo bado tu lipo. Basi wewe cha kufanya unatakiwa uyachume majani yake haya. Ukishachuma majani hayo, basi utayaponda. Ukishayaponda utafanya kufungia katika hiko kidonda, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo haustahiki kudharau. Kama unavyoona tunda mnyonyo, haya ndo matunda yake ya mnyonyo. Na imani mti huu watu wengi wanakuwa na ufahamu. Kwa sio ufahamu, basi unaweza ukatoa maoni hapo, nikakupa namba, nikakutumia picha zake WhatsApp. Pia majani ya mnyonyo hayo yana maajabu yake, yana faida zake kwa kutibu degedege. Kwa wale watoto wanaosumbuliwa na ugonjwa huo, basi cha kufanya unatakiwa uchemshe majani yake hayo. Ukishachemsha utatumia kumuogesha kwa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri kwa 100%. Naam, kwa hiyo hutaki kudharau, tumia, mambo yatakuwa mazuri. Pia unaweza ukachanganya labda na mti ambao unaitwa mpingi, unaweza ukachanganya katika majani hayo, lakini unaweza ukatumia hayo kama hayo na mambo yakawa mazuri, kwani wapo waliotumia na wakafanikiwa kwa 100%. Pia mizizi ya mti huu kama unavyoona shinani hapa ndo kuna mizizi ya mti huu, pia ina uwezo, ina maajabu, ina maajabu ya kutibu ngiri kwa wale wenye matatizo ya ngiri. Kuna wengine wana matatizo ya ngiri. Sasa kwa wale wenye matatizo ya ngiri, cha kufanya atakuwa uchimbe mizizi ya mti. Ukishachimba mizizi ya mti utaiosha vizuri, utaichemsha, utakunywa ujazo wa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo usidharau wala usione kwamba labda saa nyingine porojo, tumia, ndio utapata uthibitisho kwamba hii dawa yenyewe au hii dawa sio yenyewe. Na pia vile vile mti wa mnyonyo huu una maajabu yake, una faida zake kwa kutibu ugonjwa kama wa tezi dume. Ugonjwa wa tezi dume na imani watu unakuwa mnaufahamu. Cha kufanya tu mizizi yake hiyo utaichemsha, utatumia kunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tatizo hilo litaondoka, kwani kwa Mwenyezi Mungu hakuna linaloshindikana. Na pia vile vile mti wa mnyonyo huo una uwezo wa kutibu maradhi ya kifua cha muda mrefu, basi utachemsha mizizi na utakunywa. Na kwa wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kifua, kifua ambacho cha muda mrefu, mtu utakuta na tatizo la kifua kina miaka mingi, basi cha kufanya wewe usisite wala usikate tamaa eti kutokana na tatizo la muda mrefu na umehangaika sehemu kibao kibao, basi chimba mizizi yake utumia kunywa, chemsha kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 7, na mafanikio au matokeo utayaona kwa 100%. Na pia mizizi yake hiyo ina faida zake, ina maajabu yake kwa kutibu ugonjwa wa chango. Ugonjwa wa chango kila mtu anakuwa anaufahamu. Kwa wanawake ni chango, ni ugonjwa ambao unaofanyisha mwanamke kukosa kushika ujauzito. Kwa hiyo mizizi hiyo ina faida hizo pia. Kwa hiyo cha kufanya utachemsha, utakunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri, matatizo itaondoka na mambo yatakuwa sawa. Na pia vile vile mti huu wa mnyonyo una faida zake, una maajabu yake pia kwa mtoto anayelialia usiku au kuchelewa kutembea, basi cha kufanya utachemsha majani yake hayo, utatumia kumuogesha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, na mambo yatakuwa mazuri zaidi kwa 100%. Basi haupaswi kukata tamaa, tumia na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Basi utafanya kumwogesha dawa hiyo kipindi jua linapochomoza, utamwogesha kwa asubuhi, na jioni pindi jua linapozama utamwogesha. Kwa hiyo utafanya hivyo na mambo yatakuwa mazuri. Pia mizizi hiyo ina uwezo wake na maajabu yake ya kutibu ugonjwa wa kwikwi. Yoshe, chemsha, kunywa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo ustahiki kuudharau, tumia na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia mti huu wa mnyonyo kuna wengine wanakuwa na tatizo la kutoshika ujauzito. Na kwa tatizo la kutoshika ujauzito, basi chemsha mizizi yake, kunywa asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ujauzito utashika kwa 100%. Maana kuna wengine utakuta hawashiki ujauzito na hawana chango, lakini ujauzito hawashiki. Lakini kuna wengine wana tatizo la chango, kwa sababu tatizo la chango ndio linazuia kutoshika ujauzito. Kwa hiyo mpaka ulitibu hilo tatizo, baada ya hapo ndio ushike ujauzito. Lakini wengine hawana chango na ujauzito hawashiki. Kwa hiyo unatumia hii, mambo yanakuwa fresh. Na pia mizizi ya mnyonyo huo una uwezo wa kutibu maradhi yote ya zinaa, maradhi ya zinaa, kutibu kisonono, kaswende na kadhalika, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Cha kufanya, chimba mizizi yake hiyo, kisha chimba mizizi yake hiyo utatumia kuchemsha asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Na pia majani yake hayo hutibu maumivu ya mgongo kwa wale wanaosumbuliwa na maumivu ya mgongo. Basi utatumia kuchemsha maji alafu utachua kwa kutumia majani hayo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mambo yatakuwa mazuri. Na pia vile vile kuna tafiti ambazo zinaonyesha kwamba pia mti wa mnyonyo huo hutibu ugonjwa wa ukimwi. Ugonjwa wa ukimwi ambao imekuwa janga, lakini vile vile kwamba watu hawaamini kuhusu kutibika kwa ugonjwa huo, kwamba unavyosema wanaweza kaona huyu kwamba ni muongo, vitu kama hivyo. Lakini tafiti hizo zinaonyesha kwamba mti huo una uwezo huo. Kwa hiyo kwa wewe mwenye tatizo hilo, hebu tumia kwanza, alafu tuone inakuwaje, kwa sababu ni kitu ambacho mtu ambacho hutozwi pesa. Afadhali kama unatozwa pesa alafu dawa imegoma, ndio utasema haya pesa yangu imeliwa. Lakini ambayo wewe mwenyewe utatumia tu kuiangalia video, utatafuta kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumia, mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo katika matatizo yote ya ukimwi, huo ukimwi wa kulogwa au sio wa kulogwa, tumia, mambo yatakuwa mazuri. Lakini mimi nishawapaga watu wengi wenye tatizo la ukimwi wa kulogwa na imewasaidia mambo yakawa mazuri. Ndio kama hivyo. Lakini hata kama wewe mwenye ukimwi wa kawaida, hebu tumia kwanza alafu tuone itakuwaje. Chimba mizizi yake, chemsha, kunywa. Na pia vile vile ukijigundua umerogwa, maana yake kwa matatizo yote ya kulogwa logwa, ukijigundua mwenyewe umerogwa, basi vile vile chemsha tu mizizi yake, kunywa asubuhi na jioni kwa muda siku 3, na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Pia vile vile mizizi hiyo ina uwezo wa kutibu majipu katika kipengele.